Kuna vitu ambavyo usipovielewa kwenye mahusiano yako na ndoa yako vitakutesa, na vitakutesa sio kidogo, vitakutesa sana. So I better tell you the truth. Ni vizuri nikwambie kabisa, kuna vitu usipovielewa vitakutesa. Na nimeongea vitu vingi mara nyingi kwenye channel hii, na kama ni mara yako ya kwanza basi unaweza kusubscribe ili uweze kupata vitu ambavyo nimekuwa nikizungumza. Lakini natamani ufahamu kuna vitu usipovielewa, yani maana yake ukiwa na uelewa mdogo kwavyo kwenye mahusiano na ndoa vitakusumbua. Naomba nikupe somo hili ambalo nitakupa kwenye part 2 ili uweze kulielewa vizuri. Part 1 ni usipoyaelewa mambo haya utateseka kwenye ndoa yako, au yatakutesa. Mambo haya usipoyaelewa yatakutesa. Nataka nikupe mambo manne ambayo usipoyaelewa yatakutesa kwenye mahusiano yako. Part 1 itakusaidia sana. Jambo la kwanza ambalo usipolielewa litakutesa kwenye maisha yako ni kwamba mwenzako hawezi kusoma akili zako. Mara nyingine kuna watu wanaishi kihisia tu kwenye ndoa na mahusiano. Anaweza akawaza kitu kikamkera akaumia, anafikiri mwenzake kashagundua, anafikiri mwenzake ameshajua, anafikiri mwenzake atakifanyia kazi, au akawaza kwamba mwenzake atakumbuka tu ataleta mkate, atakumbuka atarudi na ndizi, atakumbuka atarudi na kitu fulani, wakati anahisi tu atakuwa ameona kimeisha bila kusema. Naomba nikwambie, mwenzako hawezi kusoma akili zako. What are you supposed to do? Speak it out. Zungumza, sema unachotaka kufanyiwa. Kama kunaweza kuangalia baadhi ya video nimezungumza kuhusu mawasiliano kwenye mahusiano, itakusaidia. Jifunze kusema, sema, zungumza kile ambacho unatamani kifanyike. Usifikiri atafahamu mambo yanaendelea kwenye akili yako, alafu kuja kusema sikufanya, nakwambia mimi nilifikiri umejua, nilifikiri umeona. Lakini jambo la pili, ukipingwa hauchukiwi. Akikupinga hakuchuki. Sisemi akikupiga, akikupinga. If he criticizes you, if she criticizes you, sio kwamba he doesn't hate, she hate you, he doesn't love you. Hapana, ukipingwa upo, upendo bado upo. Anataka tu kukurekebisha. Usifikiri hakupendi, usifikiri kakuchoka, usifikiri anataka kukuacha. Hapana, don't be defensive, don't give a lot of excuses. Ukipingwa sio kwamba hupendwi, unapendwa. Na lingine ambalo unatakiwa kuelewa ili usije ukateswa sana na mahusiano na ndoa, utapokea kiwango au kiasi cha upendo unachokielewa peke yake. Yaani huwezi kupokea kiwango cha upendo ambacho ukijui. Kama wewe huelewi kwamba mtu kununua maua ni love, atakikununulia you don't appreciate, kwa sababu kwako wewe huelewi kama huo ni upendo. Kama yeye kukukumbusha kwamba umekula au akakwambia drive safe, take care, ukafikiri kwamba hiyo ni nini, kumbe yeye anasema hivyo kwa ajili ya upendo. Kama hujui, hutothamini, utapokea, you will receive the same level of love ambao unaielewa. Kama huelewi, hutopokea kwa sababu huelewi. Na mara nyingine ile love unayoitoa mara nyingine inarudi upande wako. Kwa hiyo the level ambayo unatoa ni level ambayo itarudi. The more you give, the more you receive. Lakini nne, ni ngumu kumfanya huyo unayempenda awe vile unavyotaka. Kuna watu wanaingia kwenye mapenzi kama vile wana remote, alafu huyo mpenzi wake ni TV, anataka azime, aongeze, apunguze, abadilishe. It will never happen. Mara nyingi ni ngumu kumfanya abadilike unavyotaka. Kwa ni vizuri mufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha wote mnakuwa bora na muwe na mawasiliano na mazuri katika mahusiano yenu, kuambiana nini ambacho unatamani mwenzako abadilike, lakini don't control the change. Hutoweza. Hutoweza. Na naomba nikwambie usikose part 2. Itakusaidia mambo mengine manne ya vitu ambavyo usipovielewa utapata shida katika ndoa na mahusiano.